Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, washabun nashaa fi ibadati llahi, na barobaro aliyekulia katika ibada ya Mwenyezi Mungu. Wallahi siku hizi kwasikitisha, mabarobaro ndio watu wa kwanza tuko mstari wa nyuma. Mtu kuambia wazee ndio wenye kutubia, sisi bado tuko. Nani aliyekudanganya? Nani alikwambia kwamba wewe barobaro hutokufa? Leo mabarobaro wangapi tumewazika, tena kwa vifo ambavyo kwamba hata havisemeki, yaani ukisikia habari yake wewe wasikitishwa. Heri hawa wazee ambao kwamba twasema wao ndio wafaa wakae msikitini watubie, lakini Sheikh, hasha wakalla, barobaro ndio unafaa uwe katika mstari wa mbele kwenye dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Soma katika historia ya Kiislamu utapata masahaba wengi walikuwa mabarobaro. Msome Sayyidina Ali alikuwa ni barobaro, msome Sayyidina Abu Bakar aliingia kwenye Uislamu akawa ni barobaro. Manake ukisoma kwenye tarikh ubarobaro, yani katika kuanza ubarobaro ule uhakika ni katika miaka 40. Sasa pale wewe ndio umekuwa ubarobaro, sio under 18 hapa kusumbua sumbua watu na message zako za mahaba. Ule si ubarobaro, ule ni shubatun minal junun, ni moja katika ubarobaro wa uandawazimu.